Mheshimiwa Magufuli amesema hayo alipokuwa akifungua mkutano wa mwaka wa wahandisi, ambapo amesema anajua watu wanatoa fedha benki na kuzificha, sasa wazirudishe katika mfumo kabla yeye kufanya maamuzi mengine.
Kwa hiyo watasema kweli hela imepotea, itapotea tu kweli, kwa sababu mwanzoni nilifikiria, kwa sababu wapo watu waliokuwa wameficha mahela, nikanafikiri nichapishe hela kusudi yakaozee yale mahela kule, kwa sababu ninafahamu trendi ya watu wanavyohamisha hela kutoka kwenye mabenki kwenda kuzificha, kwa sababu wanaogopa hati nitazijua hela zilizoko kwenye mabenki. Wewe kama hela ni yako, ni yako. Na wajihadhari, naweza nikaamua hata siku mbili tu tatu nikabadilisha hela, ili hela mlizozificha kwenye magodoro kule zikaozee huko. Nina fomu, zichukue hizo hela mzipeleke kwenye circulation, zikafanye kazi za watu, zikajenge uchumi.
Aidha, katika mkutano huo Rais amewataka wahandisi kutambua kuwa umefika wakati wa kufikiri tofauti kutoka kujenga uchumi wa watu wengine na sasa wajenge uchumi kwa njia ya viwanda.
Na inawezekana sasa hivi wakati umefika, badala ya kufikiria tu kuajiriwa, tufikirie pia kutake risk ya sisi kuwa washika uchumi wa kuanzisha viwanda. Mainjinia mkiamua mtaweza. Mtu mwingine atapata shida, lakini injinia ukiamua utaweza. Ninafahamu baadhi ya mainjinia waliojitahidi wakawa macontractor. Now they are very good contractors. Wakati huu umefika kwa mainjinia, nchi yetu ijengwe na mainjinia.
Naye Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imejipanga vema na sasa inajenga viwanja vya ndege viwili kikiwemo cha Dar es Salaam, japo katika ujenzi wa kiwanja cha Dar es Salaam kuna dalili za ufisadi na uchunguzi umeanza kubaini gharama halisi za ujenzi wa uwanja huo.
Karibiwa vizuri ili ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa upande wa viwanja vya ndege, tunajenga viwanja vya ndege viwili vikubwa, kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam na kiwanja cha ndege cha Mwanza. Kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam kimeenda vizuri ile jengo, lakini pale tunaamini hatujapata value for money. Sasa mimi nilishakaa wizarani kama wiki mbili zilizopita, nikatayarisha team ili ikafanye investigation itupe ripoti, na mmesikia Mheshimiwa Rais alilizungumza hilo kwamba tupate ripoti. Je, ile pesa tulizoweka pale tunapata value for money? Hiyo kazi itaendelea. Na kwa upande wa Mwanza nilifanya hivyo hivyo, tuliletewa, tunatakiwa tulipe karibuni bilioni 18, lakini mwisho wa siku nikahakikisha kwamba tumeweza kupeleka investigation na tukaona takuwa tupate milioni 6.
Katika mkutano huo, baadhi ya wahandisi walipata nafasi ya kushuhudia maonyesho ya kazi mbalimbali za kihandisi pamoja na kupata maelezo ya mambo mbalimbali, ambapo washiriki wa maonyesho hayo wamepongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kuwahimiza wazawa kuwekeza nchini, kwani Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.
Hili linawezekana sana kwa sababu kuna bidhaa nyingi nyingi zinatumika hapa nchini, zimekuwa zikitoka nje, zinaweza zikatengenezwa hapa hapa. Mfano kama sisi lami ya maji asilimia 30 mpaka 40 ni maji. Kwa hiyo ni viwanda ambavyo ni rahisi kutengeneza hapa hapa, madawa yapo, ili mradi tu bidhaa kutoka nje zisiruhusiwe kiasi hicho.
Ya, vitu vya msingi ni kuhakikisha kwamba kwanza serikali ina support katika swala zima la miundombinu. Miundombinu ikiwa mibovu, matokeo yake hata wateja wetu wanashindwa kuleta magari ili iweze kuhakikisha kwamba simenti yao labda inafika sehemu za mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni miundombinu.
Ni katika mkutano huu wa mwaka ukiwa ni mkutano wa 14 wa wahandisi, ambapo Mheshimiwa Rais ameweza kukutana nao na kuzungumza nao mambo mbalimbali, lakini pia Mheshimiwa Rais amegusia mpango wa kuweza kuwa na uwezekano wa kuchapisha pesa mpya kama watu wataendelea kuwa wagumu na kuficha fedha. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.